Mmoja anaona anapendwa zaidi na Alhabib. Yalikuwa ni mahaba ya hali gani? Mahaba ya hali ya juu. Na jambo lingine nataka kuzungumzia ambalo kwamba la Alhabib Hussein limefanya sisi tumkusanyikie ni kuzingatia kwake watu. Alhabib alikuwa anazingatia watu sana, anazingatia watu kiasi cha hali ya juu sana. Anapoingia mtu ambaye kwamba ni rafiki yake ama ni mgeni, alikuwa anaonyesha kuwa anamzingatia. Hata kama alikuwa ni mgonjwa, mzee alikuwa zamani mgonjwa anashindwa kuamka, lakini anapoingia rafiki yake mkubwa alikuwa anataka kusimama. Anasimama kwa sababu gani? Anamuonyesha mimi nakuzingatia, umekuja kunifanyia ziara, kunitembelea, na mimi naonyesha ile kuwa na kujali. Bali si kwa marafiki zake tu, Alhabib Hussein alikuwa anaonyesha kuzingatia mpaka watoto wadogo. Anapoingia, anaposafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anajua kuna watoto wanafahamu mimi nitakuja. Basi alikuwa anaingia dukani ananunua pipi. Anaposhuka tu katika gari, watoto hawa wanakuja kumsalimia, anawapatia ile pipi. Ni nini kuwapa? Anajua watoto wananiheshimu, kwa hiyo na mimi nawazingatia, kwa na mimi nawaheshimu.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala
Kuzingatia kwa hali ya juu. Imefikia wakati zama zake za mwisho, wakati yuko Mamburui pale, saa 10 alikuwa anapenda kutoka. Akitoka pale basi watoto walikuwa wa madrasa mbalimbali wanakuja kumzuru, kumsalimia Alhabib. Wanapokuja kila mmoja lazima atamuuliza, wewe ni nani? Je, unatoka wapi? Na kesho mtoto kama yule atarudi kwake tena kumtembelea, atamuuliza masala kama hayo. Utajiuliza, hajui kama mimi nimemwambia jana natoka wapi? Lakini anafahamu, ila anakuonyesha kuwa anakuzingatia. Umekuja kunitembelea. Sisi masharifu wa siku hizi utakuta utaenda kumtembelea mtu ama Alhabibu mkubwa, atakupa mkono mshumu, hata hakutizami. Lakini Alhabibu Hussein anapotembelewa hata na mtoto mdogo, anamuonyesha na kuzingatia. Bali Alhabibu Hussein alikuwa anazingatia mpaka wanyama, si watu tu wala watoto. Wakati wa zama zake za mwisho yuko Mamburui, kuna sehemu alikuwa anapenda kutoka saa 10 kukaa kuvuta vuta hewa nzuri. Basi kulikuwa kuna ndege ndege wanapita pita. Basi akaamrisha atengenezewe mkebe, ndani yake kutiwe mchele, iyo akikaa pale nje atawarushia rushia wale ndege.
Allahu Akbar.
Tizama
Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
mahaba kiasi gani, mpaka wanyama anawazingatia. Imefikia wakati Alhabib Hussein akisafiri, wale ndege hawaji, wamemzoea. Anapoingia tu saa 10 akitoka pale, wale ndege wanakuja, kwa sababu wanajua kuna mtu anatuzingatia. Bali si ndege, alikuwa akizingatia mpaka wanyama, paka wa ndani. Alipokuwa anakaa wakati wa chakula, paka walikuwa hawatufati sisi, kwa sababu wanajua wakitufuata sisi atakula ngumi ama kofi. Lakini wanaenda kwa Alhabib Hussein karibu yake, wanamzunguka katika miguu yake, kwa sababu wanajua huyu anatupa chakula. Na si masala ya karama, ni mambo tumeona vile anapokaa na watu anawaridhisha, huyu kaka, jamani mpeni chakula, anatutegemea sisi, na maana anamzingatia. Kwa hiyo mahaba aliyotuonyesha watoto zake, mahaba aliyotuonyesha marafiki zake, wa mahaba aliyotuonyesha wanafunzi zake ni mahaba ambayo kwamba tulistahiki sisi na ilikuwa ni wajibu wetu kumzuru na kumfanyia ziara hasa. Na alipenda sana sisi tushikamane na tuishi kwa mahaba. Kwa hivyo hayo ndi mambo ambayo kwamba yamefungamana na Alhabib, ambayo kwamba yametusukuma na sisi tukamfanyia ziara. Inshallah, kwa hayo machache kidogo, hatuwezi kuelezea historia yote kutokamana na time, tunatakiwa kurudi Riadha kule kwa ajili ya jiwe la msingi. Kwa hiyo tumefanya haraka haraka na hata kuelezea tumeelezea haraka haraka. Nimesimama kufuata amri ya makaka zangu na ndugu zangu waliokuwa hapa na wazee wangu wameniamrisha nisimame. Kwa hiyo inshallah watasimama kunirekebisha sehemu ambapo kwamba nitakuwa nimekosea. Asalamu alaykum warahmatullahi.